Sheikh na Imamu wa Masjidi Aqswa Igoma Suleiman Kumchaya amewashukuru waumini wa dini ya Kiislamu pamoja na wadau mbalimbali walioshiriki harambee ya kuchangia ujenzi wa Masjidi Aqswa. Ameyasema hayo leo Septemba 13, 2025 katika ukumbi wa Mandela Isamilo jijini Mwanza na kukusanya kiasi cha shilingi milioni 10 kwa ajili ya umaliziaji wa msikiti huo, huku akisisitiza waumini kuendelea kuchangia ili ujenzi huo uweze kukamilika.
Walilahi alhamdu, watu wametuitikia na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliofika wameweza kuwawakilisha na wengine ambao walikuwa wametindikiwa, lakini alhamdulillah lengo la lilokuwa limekusudiwa pia limeweza kufanyika. Kumbuke harambee hii ni ya uzinduzi ya kuanza kufungua milango kwa watu mbalimbali kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa Masjidi Aqsa Igoma ambao umefikia katika hatua ya lenta. Unahitaji roofing, unahitaji doors, unahitaji window na vitu vingine ambavyo kama vilivyoahirishwa katika risala iliyosomwa huko ndani. Lakini insha Allahu Taala kwa haya yote tumefanikiwa kupata ahadi ya kiasi cha shilingi milioni 10. Lakini pia fedha ambazo zimeweza kupatikana keshi ni shilingi milioni 4 na mifuko 205 ya simenti, lakini na tofari 210, tofari 210, 210. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona kwa hatua hii tumefanikiwa na ni mafanikio makubwa. Niendelee kuwaomba ndugu zangu ambao wako majumbani, wako sehemu tofauti tofauti na maeneo mbalimbali, mkiafikishwa kufikiwa na ujumbe huu, basi muendelee kutuchangia. Sisi leo tumezindua, lakini zoezi hili ni endelevu. Muendelee kutuchangia, muendelee kutuunga mkono, muendelee kujenga nasi nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia akaunti, mitandao ya simu ambayo itapita katika skrini zenu, lakini pia tutaitaja hapa moja kwa moja ili kurahisisha. Changia sadaka yako kupitia Amana Benki 00 61 41 21 39 4001, bimana 40 01. Jina litakuja Masjidi Aqsa Igoma. Lakini changia kupitia CRDB Bank ambayo ni 01 52 66 83 33 900. Jina ni Masjidi Aqsa Igoma. Lakini mtandao ya simu changia kupitia mtandao wa Tigo, maana Yas, ambayo ni 15, hii ni lipa namba 15 77 78 97. Hii na yenyewe jina litakuja Masjidi Aqsa Igoma. Kwa hiyo insha Allahu Taala tunakushukuruni na tunakuombeni muendelee kutuunga mkono katika ujenzi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aidha, Sheikh wa mkoa wa Mwanza Hassan Kabeke ambaye ni mgeni rasmi katika harambee hiyo amesema amefurahishwa na jambo hilo, huku akiwashukuru Bi Salma pamoja na Bi Sada kwa kujitoa kwa ajili ya msikiti huo.
Kwa nini nimesema mama zetu wapendwa Bi Salama na Bi Sada? Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awainue, Mwenyezi Mungu awalinde, Mwenyezi Mungu awape yale wanaotaka katika nafsi zao.
Amin. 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 Amin.
Hawa mama zetu wamejitoa mpaka kufika kwa shekhe, kwa ustadhi, wakamshauri, wakatoa vya kwao kwa zaidi ya mwaka mmoja, hakuna anayejua. Wanachangia maendeleo pale msikitini, wanaungana na Waislamu wa Masjid Aqsa kimya kimya, mifuko mitatu ya simenti, mifuko mitano, mifuko miwili, mchanga, kimya kimya. Baadaye wanakuja na wazo, hivi tukifanya harambee itawezekana? Baadaye mama hao wanasema tutafanya na sisi wenyewe tutasimamia.
Hata hivyo, BAKWATA mkoa wa Mwanza nao wamechangia mifuko 50 ya simenti.
Na BAKWATA itatoa mifuko 50 ya simenti.
Takbir.
BAKWATA itatoa mifuko 50. BAKWATA mkoa, lakini wilaya na
Kwa upande wao, waumini wa Masjidi Aqswa wamewataka waumini wa dini ya Kiislamu pamoja na wadau mbalimbali kuwachangia ili msikiti huo uweze kukamilika.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi naitwa Amina Saidi Abdu, ni mkazi wa Igoma, jirani na Masjidi Aqsa Igoma. Adha tunazozipata katika msikiti wetu wa Masjidi Igoma, tunaposwali mandhari ya hapo msikitini haijawa salama zaidi kwa ibada ya swala. Tunaomba watu mchangie kwa wingi ili tupate kuwezesha msikiti wetu uweze kupana na kujengwa kwa haraka, kwa kuisha kwa haraka, kwani mandhari ndio nayo kwa sasa si salama kwa wakazi wa hapo na si salama kwa swala tunazoswali, kwani kuna mvua inaweza ikaja alafu ikawa si vizuri watu kunyeshewa mvua wakati wa swala. Tunaomba watu mchangie kwa haraka na kwa wepesi zaidi. Allah atawalipeni kwa kila la heri mtakaokuwa mmelifanya jambo hili. Tunawaomba sana Waislamu wote na ambao sio Waislamu, tunawaomba mjitokeze kwa wingi, tuchangie sisi Waislamu wenzenu tupate mahala pazuri pa kuswalia. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa hadha, assalamu alaikum.
Wasalamu alaikum. Kwa majina naitwa Madina Saidi Yusufu, natoka kata ya Igoma. Waislamu wenzetu tunawaomba muweze kutusaidia, kutuchangia, kutupa msaada katika msikiti wetu. Tunanyeshewa mvua, tunalowana, tunaombeni mtusaidie, wamama, wababa, mabinti, vijana. Tunawaomba muweze kutusaidia katika msikiti wetu tuweze kufanyikiwa, tuweze kuswali vizuri. Tunaswali kwenye mazingira magumu ambapo mvua, kipindi cha mvua kikinyesha, tunashindwa kuswali, inabidi tujikinge pembeni ndio tuanze kuswali. Kwa hiyo Uislamu tunawaomba mtusaidie.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Saidi Faruk Abubakar, ni mjumbe wa Masjid Aqsa Igoma. Na tunahitaji michango yenu sana waumini wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu kujitolea kwa ajili ya Allah. Mazingira tunayoswalia ni ya shida, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulipofikia na hatua tunayopiga, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunaelekea kwenye finishing. Kwa hiyo ndugu zetu katika imani na ndugu zetu ambao sio Waislamu kuchangia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yoyote atakayefikwa na hili amjulishe na mwingine, na pia sadaka inaruhusiwa kwa kiwango chochote kile mtu alichojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo, kwa ndugu zangu na wakuombeni mfike pale eneo la tukio muangalie, msiwe mnasimuliwa, maana mkisimuliwa sana mwisho wa siku utaambiwa wale wanakula, fika mwenyewe, fika mwenyewe jionee, utaangalia unachoweza kutoa. Kuna mchanga, kuna kokoto, kuna nondo, ni wewe utakachojaliwa inshallah, kwa chochote utakachokuwa umejaliwa.
Nikiripoti kutokea hapa ukumbi wa Mandela Isamilo jijini Mwanza, mimi ni Fatma Hussein wa Iqra FM.